Ni matumaini yangu kwamba uko salama na uko vizuri, na kama hauko vizuri sana basi tukuombee uweze kuwa vizuri. Karibu sana popote pale ambako upo na unafuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo na ambazo tunakuchambulia na kukufahamisha kiundani kuhusiana na habari, lakini pia kukujuza kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho huenda ukawa hukifahamu ama unakifahamu, lakini tunakufahamisha kwa undani zaidi na upo tayari kufahamu nadhani kuhusiana na hili. Emmanuel Arnold Okwi ni miongoni mwa wachezaji ambaye amezichezea timu zote hizi mbili kubwa hapa nchini Tanzania, nikiwa na maana Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba katika ligi yetu ya VPL. Mara zote amekuwa ni miongoni mwa wachezaji aliokuwa na uwezo mkubwa mbele ya wachezaji wenzake, lakini pia hata mabeki kadhaa walikuwa wanaogopa jinsi yake na namna yake ya kucheza. Licha ya hivyo ni kwamba Simba waliamua na kufanya maamuzi ya kuachana nao chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck, chini ya mwalimu Patrick Aussems, lakini chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck anaweza tena karejea kunako ligi kuu Tanzania bara. Karibu sana ni kufahamishe kuhusiana na kisa hichi, nawe pia ufahamu na kujua ikoje, nini ambacho kinafuata, na huenda pia ukawa unafahamu uchache kuhusiana na Muganda huyu Emmanuel Arnold Okwi ambaye ameendelea kutajwa kadiri siku na wakati unavyokwenda, lakini mara kadhaa pia zinapokuja tetesi za soka, basi mara zote amekuwa ni miongoni mwa majina ambao mashabiki wanatamani kuliona, kwani pia amefanya vizuri kunako klabu bingwa barani Afrika wakati akiwa na Meddie Kagere pamoja na mwenzake John Raphael Bocco, kwa ushirikiano waliokuwa akiufanya ni kama anaanza kukumbukwa na baadhi ya mashabiki ambao ukweli ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye ameweza kuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba, naye pia ameendelea kuishi mioyoni mwao, kwani hata mara kadhaa amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye hakosekani kwenye matukio ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kurasa wake wa mtandao wa kijamii. Hii inawezekana ni kwa sababu ya maisha aliyoishi na wanasimba wengi, licha ya kwamba sasa tena hayupo ama hachezi tena katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya hivyo ni kwamba Okwi ni kama pengo lake linazibwa hivi, lakini baadhi ya mashabiki ni kama hawasahau. Pale Msimbazi kulikuwa na mfalme mmoja tu, namzungumzia Emmanuel Arnold Okwi, alifanya anavyotaka na hakukuwepo na mtu wa kumchukulia hatua za kinidhamu. Aliwachukiza mashabiki wa Simba, viongozi alipoenda kwa Uganda kwa mapumziko. Okwi alichelewa kurudi na kukosa programu za timu mwanzoni mwa msimu. Hakuwepo na mtu wa kumfanyia chochote, mashabiki walimsema vibaya na viongozi walishindwa kwa kumwadhibu. Okwi alifanya vituko kama hivyo si chini ya mara moja, lakini alipoingia uwanjani kuitumikia Simba alifanyia kila kitu ambacho walitaka mashabiki, na viongozi walisahau maumivu yote yaliyosababishwa. Aliwafunga midomo, alitenda haki ama alitendea haki jezi yake ya Simba. Mwaka 2013 Okwi aliondoka Simba kwa mara ya kwanza mara baada ya klabu hiyo kumuuza Etoile du Sahel ya Tunisia. Mara kadhaa watu wakajiuliza ilikuwaje Simba wakaamua kufanya maamuzi yale, na bila kujiuliza huyu ni miongoni mwa watu muhimu. Mashabiki wa Simba walisikika sana na wengi walisikitika, lakini hawakuwa na la kufanya kutokana na uamuzi huo. Na viongozi wa Simba chini ya Ismail Aden Rage, mfalme aliondoka na kuacha majonzi. Watu walisahau mabaya yake yote, walizikumbuka chenga zake na mabao yake ya mbali. Wakati huo Okwi aliondoka Msimbazi na Young Africans zilikuwa zikimgombania beki kutoka Rwanda Mbuyu Twite. Mwenyekiti wa Simba Rage alikwenda Rwanda kufanya mazungumzo na beki huyo kwa ajili ya kutoa Msimbazi. Rage alikubaliana na Twite na kumpa kiasi cha pesa, kisha akakipiga naye picha. Ndicho kitu ambacho aliambulia. Mwenyekiti wa usajili wa Young Africans wakati huo Abdallah bin Kleb akamzidi kete Rage kwenda kumchukua na kumshusha Jangwani Twite, kama una kumbukumbu nzuri. Hilo lilikuwa bao la Young Africans dhidi ya Simba. Twite alitua Dar es Salaam akiwa na jezi nambari 4 ya Young Africans, nyuma ikiwa limeandikwa jina la Rage. Kwa kuandikwa jina hilo, Young Africans ilianzisha lile bao la beki Victor Costa nyuma lilipochukuliwa na Simba nyuma kwa Jamali Malinzi, huku mgongoni likiwa limeandikwa jina la Malinzi aliyekuwa mwenyekiti wa Young Africans wakati huo. Simba iliingia msimu wa ligi kuu 2014 katika raundi ya kwanza ikiwa haina huduma ya Okwi. Ilicheza dhidi ya Young Africans katika mchezo ambao ilikuwa na wachezaji wengi chipukizi, lakini Simba ikiwa na makinda wengi.
Hai ikiwemo Edward Edo Christopher ilisumbua sana beki wa Young Africans katikati mchezo huo Oktoba 18, 2014. Edo alimtesa sana Twite. Kama mwamuzi angetenda haki, basi beki huyo angepata kadi nyekundu au angesababisha penalti ya timu yake. Bahati nzuri mechi iliisha bila kupatikana kwa mbabe, lakini Simba iliamini haikuwa tena na haja ya Mganda Emmanuel Andy Okwi. Kwa kiwango alichokionyesha Edo kilikuwa jibu tosha. Bahati mbaya sana mechi hiyo ndio ilikuwa ya kwanza na ya mwisho kwa Edward Christopher na kuonyesha kiwango chake, kiwango cha Okwi. Mengi yanazungumzwa, wapo wanaodai Edo alivimba mabega na kuwa star mkubwa sana, akaenda zake akaendelea na starehe kiasi cha kupoteza uwezo wake. Lakini wapo wanaopinga na hilo. Inadaiwa Edo alichanganywa na mmoja kati ya viongozi wa Simba, jina likiwa limehifadhiwa. Inadaiwa kuwa kiongozi huyo alimdhulumu pesa za usajili mchezaji huyo kwa kumuona bado kinda, lakini mara baada ya kuonyesha kiwango kikubwa dhidi ya Young Africans, Edo akakataa unyonge wa kudhulumiwa pesa zake na akakoromewa na kiongozi huyo na kudai haki yake. Kiongozi akatumia madaraka yake vibaya na akamwambia tuone kama utacheza tena. Kilichofuata ni Simba kumpoteza Mtanzania mwenye uwezo kama wa Emmanuel Andy Okwi. Mtoto wa watu akachanganyikiwa na kuamua kusepa zake Kagera Sukari. Edo alionyesha hasira zake na kuifunga Simba katika mchezo wa mwisho wa msimu wa 2017-18 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Siku hiyo Simba ilikuwa ikikabidhiwa ubingwa wa ligi kuu, Edo akatia mchanga kwenye pilau. Lakini Simba ikahangaika sana kumtafuta mrithi wa Okwi, haikumpata. Lakini furaha ilirejea tena Msimbazi mwaka 2014. Maisha ya Tunisia yalimshinda Okwi, labda hakuweza kuyafanya vibweka vibweka kama vilivyokuwa akivifanya Simba. Mwaka huo huo alirudi tena kwa Uganda na kutimkia Sport Club Villa, baada yake tu Young Africans. Alimudu ama alidumu Young Africans kwa miezi michache tu. Mwanzoni mwa mwaka 2014 akarejea kwenye ufalme wake pale Msimbazi. Kikubwa Okwi alikuwa akibadili kitabia, alikuwa yule yule, akawatesa tena mashabiki na viongozi wa Simba kwa tabia zake zile zile, lakini pia hakuacha kuwapa furaha ile walioitaka. Simba ikamuuza tena kwenda Denmark katika klabu ya huko Football, huko nako ambako mambo yalikuwa yale yale, hakuweza kudumu, labda hakuwa akibembelezwa na kama pale Msimbazi. Hakuonyesha uwezo wake, akaona isiwe tabu, akarudi kwenye kituo chake cha mapumziko Sport Club Villa. Mara baada ya hapo Simba haikuwa imempata mrithi wake mwaka 2017, akarudi Msimbazi akaitendea haki kwa kuifungia mabao 16 katika msimu ulioisha. Lakini kabla ya msimu huo haujaanza, Okwi akaamua kumaliza ufalme wake pale Simba. Safari hii aliamua kutafuta maisha mengine Uarabuni, akajiunga na Al T Alexander Club. Kwa kawaida aliwaacha mashabiki wa Simba na baadhi ya viongozi wakiwa bado wanahitaji huduma yake. Aliwaachia majonzi tena wakiwa hawajui nini kinaendelewa, wakiwa kabisa kabla ya kuanza msimu huu wa ligi. Lakini mchezaji Miraji Athumani alionyesha cheche zake kwenye ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Ulisongo na kusababisha penalti. Katika mchezo huo uliotokea bench kusababisha penalti iliyosawazisha bao la kufunga penalti ya Erasto Edward Nyoni. Watu waliamini kama kocha wa Simba Patrick Aussems angemwanzisha tangu mwanzoni, mambo yangeweza kuwa tofauti kwenye ligi kuu msimu huu. Mashabiki wa Simba wakaamini wamempata Okwi mpya. Ndani ya mechi 4 tu, star huyo wa kimataifa ya Uganda alianza kusahauliwa. Miraji Athumani Shevchenko, kinda wa zamani wa Simba, ndiye aliyechukua ufalme wa Okwi pale Msimbazi. Huyo ni kutokana na kiwango alichokionyesha star huyo anayechukuliwa kutoka Lipuli Iringa. Uzuri wa Miraji, anaweza kutokea pembeni kama Okwi, anaweza kupasua msitu wa mabeki na kusababisha madhara. Ni kama Okwi tu ambaye ubora wake ulikuwa ukielekea ukingoni kutokana na umri, lakini ukweli ni kwamba ameonekana ndio wa kwanza anaanza kama Okwi mwaka 2010 aliyejiunga Simba akiwa wa moto akitokea mbali. Miraji alifunga katika mchezo wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania akitokea bench, akafunga tena dhidi ya Mtibwa Sugar katika shuti la Mwana Ukome ambako ilitokea bench katika mchezo dhidi ya Kagera Sukari akasababisha penalti.
Akitokea bench akarudi kufunga dhidi ya Biashara United ya Shinyanga, akicheza kikosi cha kwanza na alitoa asisti kwa Meddie Kagere. Unataka nini tena? Mashabiki wa Simba wameanza tambo juu yake. Wanachosubiri ni hali ilivyokuwa ni yeye kuweza kurejea kutoka majeraha. Miraji alianza soka lake katika kikosi B cha Simba chini ya kocha Selemani Matola akiwa na makinda wengine enzi hizo kina Abdallah Seseme, sasa Kagera Sukari, Edo Ruvu Shooting, Ramadhani Singano, TPD Mazembe wakati huo, lakini pia Jonas Gerard Mkude, Ibrahimu Jimmy Gumba, Sidi Hamisi Ndemla akiwa Simba. Mbali na Simba B alipitia Sifa United ya Soka Rangers yao, na huko alipotoka Simba ilijiunga na Toto Africans, Mwadui Shinyanga, hatimaye akatua Lipuli Iringa. Inaonekana Miraji amezaliwa kwa ajili ya kufunga na ndiyo starehe kubwa aliyokuwa nayo uwanjani ya kusababisha mabao mengi. Hebu angalia rekodi yake mabao hapa. Akiwa Toto Africans alifunga mabao 7, Mwadui 4, Lipuli 7. Hii inaonyesha aliweza kufunga bila ya kuwa na msaada wa wachezaji wenye uwezo mkubwa akiwa katika timu za kawaida. Itakuwaje akiwa Simba? Msimu wa 2017 na 18 Okwi aliibuka kuwa mfungaji bora akiwa na mabao 19. Msimu wake wa mwisho alifungia Simba mabao 16 huku Meddie Kagere akifunga mabao 23, Bocco akiwa na mabao 18. Sheva atafunga mangapi hadi kufikia mwishoni mwa msimu? Licha ya kwamba yuko majeruhi mpaka sasa, licha ya kwamba ligi imesimama na bado amesalia na magoli yake 6 huku michezo ikiwa imesalia 10. Je, atafanikiwa kuweza kuifikia na je atakuwa amerejea pale ligi itakapokuwa inarejea? Okwi anatajwa kuweza kurejea tena katika ligi kuu Tanzania bara, ikitajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu ambao Simba wanawahitaji kila mara wanapokumbuka kuhusiana na nafasi yake. Licha ya kwamba Miraji Athumani alionyesha kuziba pengo hilo, lakini majeruhi ni kama yameweza kumkinga. Anaitwa Emmanuel Arnold Okwi. Alijiunga na Simba msimu mmoja kabla ya Mbwana Ali Samatta, akacheza kwa misimu kadhaa, akaenda Ulaya kabla ya Samatta akafeli kurudi Tanzania. Unafikiri Okwi alifeli wapi? Pengine angekuwa mbali kuliko Mbwana Ali Samatta, na sasa anatajwa kwamba Simba wanamhitaji. Je, atafanikiwa kurejea na atafanya kipi? Nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako, karibu. Niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika, lakini yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine kesho, na subscribe kama bado haujafanya hivyo.